Alafu akasema wasatrul aurati bilibasin tahiri, na kustiri uchi kwa mavazi unayotakiwa kuswalia yaliyo tahir. Wanaume mnaswali uchi. Jana nimeswali msikiti mmoja Maghrib, kuna jamaa alikuwa nyuma yangu, alikuwa mbele yangu pale, tunakwenda rukuu, t-shirt imepanda, simu ikapanda, inaonekana boxer kama inakwenda Instagram. Hivi naulizeni wanaume, kakwambieni nani mvae nguo fupi za kiunoni? Kwani ukivaa jeje wewe unakuwa nani? Au ukivaa mwanga unakuwa nani? Unaonekana mtu wa zamani tu. Hapana. Nyinyi mnaovaa nguo za sasa hivi za kubana, kesho akhera nyinyi washamba tu. Nyinyi washamba watu wa vijijini, na mnakwenda kupata kibano. Mtu anabana nguo mpaka USB inatuna hapa. Wanaume, alafu USB inatuna na anaachia zipu inafunguka. Katika moja ya alama za watu wa kaumi Lut mapapani ni kulegeza zipu na suruali na kuoneshana makalio. Wanamume, hivi unamuonesha mwanaume mwenzio makalio, what do you mean? Akikushika utamaindi? Usimaindi, si unatoa mwenyewe. Umeandika, umeweka tangazo, jamani, touch me, na watu watakugusa. Nguo za kubana. Na humu ndani nitakwambieni, patakapokimiwa naomba mpandishe nguo. Mnaswali uchi, mnaswali uchi. Ujumbe huu uende kwa wanaume wote. Wanawake wanaswali mashingo wazi, swala haikubaliki, uko uchi. Mwanamke anaswali mapaja yako wazi. Akina mama mnapokuwa mmevaa jilbabu barabarani, mnapandisha mpaka mapaja tunayaona, na msipoangalia nitaanguka kwenye mfereji Dar es Salaam. Inabidi niangalie nivuke salama. Nafanyaje sasa? Maana Dar es Salaam mfereji, hapa pana chupa, hapa pana misumari. Ukifanya mchezo kuna bangi, ukifanya mchezo kuna kinyesi. Inabidi uangalie upite salama, na huku kuna bajaji, huku kuna bodaboda, huku kuna kikeni, huku kuna daladala, unafanyaje? Na hapa anavuka mtu paja liko wazi, unafanyaje? Unakula jiwe kwanza, alafu unaangalia kulia, kushoto, alafu unaangalia mbele, alafu unakatiza. Kile cha mwanangu unaondolewa, unakonde mako kidole. Kumbe kuna pahala ulikuwa unaangalia. Akina mama, mwogopeni Mungu, mapaja yataoza. Watoto wa kiume, makalio, makalio. Mnaonyesha wazi, aibu mwanaume kuonyesha makalio. Mtoto wa kiume unaonyesha chogo, unaonyesha mwenzio chogo la ICT la hali limevimba huku nyuma, tena new model. Astaghfirullah alazim. Wanaume, fanyeni stara. Hivi nikuulizeni swali, tukumbushane hapa. Waislamu, simu zinalia sana misikitini, simu zinalia sana misikitini. Hii ni ishara hamwogopi Mungu. Je, simu yako ikilia mahakamani au polisi unafanywaje? Pigwa kibano mwanangu, utasahau. Pigwa kibano. Simu ikilia mahakamani au polisi, uko na maafande, simu inaita, wanakufanyaje? Lakini msikitini, subhanallah. Siku moja Magomeni, msikiti mmoja, salatu maghrib, nilipo safu ya tatu, mbele yangu yupo mtu, simu yake inaita kimasomaso, mwanangu, simu inaita. Kazi yake anaingiza mkono tu, anafanya hivi, si uzime, inaita ati kimasomaso mwanangu, si uzime. Toa simu hii, iangalie hivi, bonyeza sehemu ya kuzima basi. Unawashawishi wenzako. Waislamu wenzangu, nimewakumbusha vita ya Tabuk, tukumbushane. Nimewakumbusha mnavaa nguo fupi, mnaswali viuno wazi. Nimewakumbusha akina mama mapaja mnatembea wazi, akina mama wana kucha za kubandika kama kunguru, Kigoma tunasema kibobobongo, kunguru kibobobongo. Wanawake wengi wanatembea na mavi kwenye kucha, hata hao mashosti, hata mastaa wanatembea na mavi because anapo Hii ni hatari. Tukumbushane haya mazungumzo yangu, hotuba yangu haitokupendezeni, na ninaona kuna watu wengine mmekunja nyuso, kunjeni nyuso mkanywe juisi ya ndimu, lakini nishasema imeenda hiyo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad.